Wewe mwanamke mbishi sana wewe.
Bwana we, kama hutaki kumsomesha mtoto, acha tu, Mungu atamsaidia.
Mimi siwezi kusomesha mtoto akiwa mbali, nishakwambia sina pesa.
Wazazi wengine wanauza hadi mashamba yao, watoto zao wapate kusoma, ila wewe unaendekeza ubaili tu.
Niuze mashamba afu aende akafeli huko.
Umeona mawazo yako sasa?
Bwana mtajua wenyewe bwana.
Oya bega. Sorry mwamba, hebu niazime buku hapo mara moja kwanza nkale, manake nina siku ya pili leo nakunywa maji tu.
Du, acha bwana.
Serious bro.
Sasa unaishije? Umo umekususa nini?
Unajua wewe mabovu kinoma, ila mimi nimeng'ang'ania kuja shule nijaribu bahati yangu, si unajua?
Sema hujakosea. Sasa fanya hivi, usiwe unakula tena kwa mama ntilie. Sisi na jamaa wa chumba cha pili hapo tunachangaga pesa tunapika. Sasa ni bora wewe unajiunga na sisi.
Ah. Asante bro. Sema nini? Hiyo ya kujiunga hiyo. Hiyo ndio yenyewe na mimi ni hesabu afu nitakuwa kidogo nachangia changia, si unajua? Basi haina noma.
Hamna shida, hamna shida.
Da.
Hapo.
Halo.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi, kwema baba?
Kwema kidogo mama.
Mbona kidogo? Kuna nini mwanangu?
Njaa mama, siku ya pili leo sijala ujue.
Du, pole sana mwanangu. Nafahamu shida unazopata baba, ila huku hali imekuwa ngumu sana, maana tangu uondoke baba yako amekasirika, anadai wewe ndio alikutegemea ulime miraba ili utulee.
Du.
Tena ugomvi umebaki kwangu kwa kuwa nimetaka wewe uende shule. Akiondoka aache hata 100, akirudi makelele mtindo mmoja.
Sasa kwa nini mnakuwa hivyo jamani mama?
Achana naye, babako sio mwelewa kabisa. Ila usijali mwanangu, Mungu atakusaidia tu. Baadaye nitaenda kuuza vihindi vyangu, nitakutumia hata 5,000 mwanangu.
Asante mama.
Sawa, baadaye baba.
Okay, today we are going to talk about social economic development and production in pre-colonial African societies. Slavery mode of production.
Swebe, kumbe uko hapa?
Sister, shikamoo.
Marahaba. Vipi, mbona umekaa hapa? Wenzako nimeona ndani kule wanakula.
Ah, kusukula mimi niko fresh sister.
Uko freshi? Au hujachanga? Maana wakina Nguru na wajua mwenyewe.
Amna sister. Alafu nimesikia kwa uko unatafuta.
Ndiyo, muda unazidi kwenda. Vipi kodi yangu?
Najua sister, ila naomba unipatie kama siku 3 tu. Kuna pesa naisubiria ikitoka mimi nakupatia hela yako.
Matofarini?
Eh?
Hiyo pesa unaisubiri kutoka matofarini?
Ndio dada, lakini wewe nani nikakupa taarifa kama nataka matofalini?
Najua tu. Hapa umekuja kutafuta elimu au kutafuta pesa?
Hapa nimefuata elimu.
Basi fanya kilichokuleta. Utafeli, shauri yako.
Sawa sister. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Hali nzuri tu, vipi nyie huko kwema?
Salama kidogo.
Mbona kidogo kulikoni?
Baba yako huyo.
Kafanyeje tena?
Tumechelewana usiku. Naona asubuhi kabla virago vyake kaondoka zake.
Asa kaenda wapi?
Anajua mwenyewe.
Lakini mama, mbona mnakuwa hivyo jamani? Yaani baada ya kukaa chini na kujadili jinsi gani ya kuondokana na hizi shida tunazopitia, nyie ndo kwanza mnagombana. Hivi kweli mama?
Ah, mwache ende zake. Kwanza mimi mwenyewe vituko vyake shavichoka mimi.
Sawa, lakini ndo baba.
Baba gani ana faida?
Ila hebu yazungumzeni mama.
Sawa.
Ah.
Mambo vipi?
Safi sister, shikamoo.
Marahaba, unafanya nini hapa?
Nimepumzika tu sister, kazi yenyewe hakuna leo.
Wewe tulikubaliana usome, hakuna tena kuja kufanya kazi.
Sasa sister, mimi nitakula nini unafikiri? Na kodi yako mimi nitatoa wapi wakati nyumbani kwenyewe mabovu?
Kwa hiyo shida ni kula na kodi tu.
Sister, mimi sielewi mambo magumu.
Basi kodi isikutese, na kuhusu chakula nitakuwa nakuachia pale nyumbani.
Asante sana dada.
Usijali. Mimi nataka usome ujue.
Mungu akubariki sana.
Sawa, basi twende nyumbani.
Sawa sawa.
Kumbe uko hapa shogangu.
Eh, shogangu.
Hivi Baswebe iko wapi?
Wanaume utaweza mwenzangu? Ameondoka zake.
Makubwa. Na Swebe naye?
Ah, Swebe ipo shule mjini.
Bado endelea na shule.
Eh, alifaulu mwanangu.
Haya, Mungu akusaidie sana maana kusomesha mtoto aliye mbali huku na mwanaume kakukimbia unahitaji nguvu ya ziada.
Ni kweli, lakini Mungu yupo atanipa nguvu. Nitapambana.
Haya, huu mchele unauzwaje?
Mchele shoga yangu kuna 2500 na 2200.
Sawa, nikirudi hivi basi nitakupitia kuchukua shoga yangu.
Karibu ndugu yangu. Wewe utanikuta hapa hapa ndo kijiwe changu hichi.
Haya.
Haya. Haya.
Karibu.
Haya.
Ah, bro, karibu.
Asante, vipi uko poa?
Ya, niko poa bro. Karibu tule msosi huu.
Ameshatoka kung'ata hapo. Oya mwanangu, sasa hivi uhakika sio. Ngoja umetema nini?
Kwa nini bro?
Sinaona hapo pilau na samaki.
Ah, wapi bwana bro. Huu msaada tu kutoka kwa Damu Ajabu, si unajua?
Ah, kweli sister mzungu eh.